Masindeni in Garashi Ward, 100%.
Huku madai ya ufisadi yakizidi kutokota katika kaunti ya Kilifi, wabunge wanne kutoka kaunti hiyo hii leo wamejitokeza wazi na kumtaka gavana wa kaunti hiyo Amason Kingi kuwachukulia hatua maafisa wa kaunti hiyo wanaodaiwa kushiriki katika ufujaji wa zaidi ya shilingi milioni 50 pesa za umma. Mbunge wa Malindi Willy Mtengo, mbunge wa Kaloleni Gunga Mwinga, mbunge wa Rabai William Kamoti na mbunge wa Magarini Harrison Kombe wamesema kuwa huenda pesa zaidi zimefujwa katika kaunti hiyo na hivyo haja ya uchunguzi wa kina kufanyika.
The directors ambao wanahusika katika kampuni hizi pamoja na maofisa katika serikali ya kaunti ya Kilifi ambao walihusika katika sakata hii, ni muhimu hatua ichukuliwe mara moja.
Tunatarajia hawa watu washikwe, wapelekwe kotini ili iwe funzo. Leo ni pesa ya Kilifi inaibwa kutoka kwa account, kesho tutaona pesa zingine kutoka kwa account zitakuwa zinatolewa.
Hawa wahusika, hasa wale wahusika wa Kilifi County, kufikia hivi sasa wanatakikana wawe wamesimamishwa kazi.
Waziri wa afya kaunti ya Kilifi Jacob Konde na mwenzake wa barabara Lennox Mwadzoya ni baadhi ya mawaziri waliohojiwa hapo jana.
Agencies hizi zetu zote, the Anti-Banking Fraud Unit, ofisi ya DPP, waweze kwenda mbio katika masuala haya kuhakikisha kwamba pesa hii ambayo ilitoka katika kaunti ya Kilifi inaweza kupatikana na kurudishwa mara moja.
Wabunge hao aidha wamemtaka kinara wa ODM Raila Odinga kuingilia katika suala hilo la ufisadi katika kaunti hiyo, wakidai kuwa kaunti hiyo inaongozwa na gavana wa chama cha ODM.
Kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Raila Odinga akaweze kutilia pia kauli yake na msimamo wake ukapate kuonekana dhahiri ni vipi ufisadi umekithiri katika Kilifi County.
Wabunge hao aidha wametaka uchunguzi kufanyika kutathmini maafisa wa kaunti ya Kilifi wanaoishi maisha ya ubwenyenye isiyoambatana na mapato yao. Stephen Letoo, Citizen Nipashe.